أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu anaumwa, ana maradhi. Haya maradhi nitakayoyasema leo yatanigusa mimi na wewe na mwingineo, na ni maradhi ambayo yatawagusa hata wasiokuwa Waislamu. Lakini hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atahitaji. Hadithi nyepesi sana, naomba mnisikilize vizuri. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ahadukum ala bai'i ahad wakunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Qala rawi alhadith wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin. Attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Rawahu Muslimun fi sahihihi fi kitabi albirri wassilati wal adab babu tahrimu adh-dhulm. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu ana maradhi ya aina mbili. Ana maradhi ya nafsi na ana maradhi ya mwili. Sikusudii kuzungumza maradhi ya mwili, na kusudia kuzungumza maradhi ya nafsi. Katika maradhi ya nafsi ni kibri. Mtu anakuwa jeuri, huu ni ugonjwa wa nafsi. Katika maradhi ya nafsi ni mtu kujiona, hii ni maradhi ya nafsi, ijab, nitakuja nitaizungumza. Katika maradhi ya nafsi ni mtu anakuwa na hasad, hii ni maradhi ya nafsi. Sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, msiongezeane bei katika bidhaa, wala tabaghadu, msichukiane, wala tadabaru, msizungukane kuendeana kinyume, wala yabii ba'dukum ala bai'i ahad, asithubutu mtu kuingia katika biashara ambayo mwenzake kisha fanya nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, wote waja wa Mwenyezi Mungu kuweni ndugu. Mtume aliposema namna hii, rawi alhadithi anasema, Mtume akasema attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa. Mtume alikuwa anaashiria kwenye kifua chake kwamba ucha Mungu upo katika moyo wa mwanadamu mara tatu. Mtume akaja akasema bihasbi mri'in minasharri, inamtosha Muislamu kupata dhambi, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau, kumnyanyapa, kumkejeli ndugu yake Muislamu. Mtume akasema kullu almuslim, kila Muislamu anayeitwa Muislamu na anayejijua yeye ni Muislamu, haramun, ni haramu kuyafanya yafuatayo. Kullu almuslim ala almuslim haramun, au almuslim, kullu almuslim akhu almuslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kuna mambo ambayo Muislamu ni haramu kuyafanya. Damuhu, ni haramu kumwaga damu yake, yani kumuua, ni haramu Muislamu kuua. Wa maluhu, ni haramu Muislamu kuchukua mali ya mtu. Wa irduhu, ni haramu Muislamu kuvunja heshima ya mtu. Mtume amesema la tahasadu, msihusudiane. Nini maana ya husda? Hasad ni nini? Abul Qasim Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah, kuna kitabu kinachoitwa Al-Mufradatu fi Gharib Al-Quran, anasema hasad tamanni zawali ni'matin min mustahiqin laha wa rubbama kana dhalika sa'yun au wa rubbama kana ma'a dhalika sa'yun fi izalatiha. Hasad maana yake Ni kutamani neema ambayo anayo mwenzako imtoke. Hii ndiyo hasad. Hasad ama husuda ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako, madaraka, mali, cheo, heshima, umashuhuri, mali, unataka vimtoke. Akaja akasema Imamu Raghib al-Asfahani akasema rahimahullah, wa rubbama kana dhalika sa'yun ma'a izalatiha au fi izalatiha, na wakati mwingine inapelekea mtu anafanya chini juu kuhakikisha huyu mtu neema inamtoka. Hii ndiyo hasad. Sasa mtu anapofanya hasad kwa mwingine ni dhambi. Mtume akasema la tahasadu, msihusudiane. Mtu mwingine anamhusudu mwenzake cheo ofisini, na anaweza akapeleka mambo ambayo ni ya uongo, akafukuzwa kazi, akaishi maisha ya magumu. Hii ni husda, ni dhambi. Mwingine anaweza akafanya husda kati ya mfanyibiashara na mfanyibiashara, hii ni husda. Kwa hiyo husda ni katika maradhi ambayo yameenea sana, hasa kwa watu wenye taaluma. Husda imeenea na dunia nzima hivi sasa haina amani. Watu wanauana, watu wanaondoana kwenye madaraka, watu wanalishana sumu, watu wanawekana katika maeneo mazito sana, watu wanatukanana katika mitandao ya jamii, watu wanafedheheshana katika vyombo vya dola, katika vyombo vya usalama, katika vyombo vya habari, sababu ya husda. Simpendi huyu, kwa nini ana cheo kuliko mimi? Ndugu zangu katika iman, huu ni ugonjwa mkubwa mno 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 mno. Ukienda magengeni kuna husda, madereva wa daladala na makondakta wao husda. Na ukitaka kujua husda ya madereva wa daladala, au watu wa Kenya wanasema matatu, anasimama katikati ya barabara, almuhimu gari ya daladala nyingine ipo nyuma, asiweza kupita mbele, atachukua abiria. Hii ni husda, na anasababisha foleni, anasababisha foleni. Hawa bodaboda ndio siseme ni husda. Sasa husda imeenea, na ndugu zangu, alainu haqu, Mtume anasema jicho lipo. Husda inaua, husda inadhuru. Unaweza ukatembea hospitali zote usipate tiba ya husda, sababu ya hasad. Unaweza ukaenda hospitali ukapima vipimo vyote, daktari anaambia hatuoni ugonjwa, kumbe ni husda. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametufundisha katika Suratul Nas, katika Suratul Falaq, wa min sharri hasidin idha hasada, najilinda kwako kutokana na shari za hasidi anapohusudu. Husda. Ukienda kwenye maroli wanavyopaki huko, husda. Ukienda kwa kina mama ntilie, husda. Barabarani, husda. Akina mama wakati mwingine haya katika uvaaji, unaweza kumuona mama anamnyanya mwenzake, yani anamtazama kama kwa kumnyanyapaa kwamba kwa nini kavaa hivi. Ni husda. Husda imeenea ndugu zangu, haina Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Watu wangapi ambao hivi sasa wana maradhi mazito, na kuna wengine wana maradhi ya kawaida sababu ya husda. Wakati mwingine madereva wa daladala wanasababisha foleni barabarani kwa sababu ya husda. Anasimama pahala ambapo trafiki akimkuta lazima amwandikie, lakini hajali. Almuhimu nyuma ameshaona kuna gari ya kutoka Mbagala, ikipita mbele atachukua abiria. Husda. Na husda imekuwa kubwa kwa madereva wa daladala mpaka inafikia hatua hata akiona gari ya kawaida nyuma anadhani atachukua abiria, sababu ya husda. Hasad imekuwa kubwa. Hasad imekwenda mpaka kwa mashehe, hasad imekwenda mpaka kwa wanataaluma, hasad inakwenda mpaka kwa wanasiasa, sababu ya husda. Dunia haina amani sababu ya husda. Mtume ametukataza kuhusudiana, na husda inaharibu madhambi, inaharibu thawabu. Alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba. Husda inaharibu mema ya mtu aliyoyafanya, thawabu kama moto vile unavyotafuna kuni kavu. Jambo la pili, Mtume akasema la tanajashu, msiongezeane bei. Najash ni nini? Mimi ninatafuta bodaboda ya milioni 1, Nimeshapatana na muuza bodaboda milioni 1. Anatokea mtu mwingine anamwambia mwenye bodaboda, nitakupa milioni 1,200,000. Huyu anayesema atakayempa milioni 1,200,000 hana uwezo wa kununua na wala hana shida ya kununua, lakini anataka kumvuruga mwenye bodaboda asiuze, ama anataka kunivuruga mimi mnunuzi. Hii inaitwa munajasha. Madalali hii mnayo. Wafanyabiashara, wala tanajashu, msiongezeane bei. Nyumba inauzwa milioni, kwa mfano milioni 100 Sinza. Anatokea mtu anaambia, bwana sikiliza, kuna mtu ninakuletea wa milioni 200. Hana hata uwezo wa milioni 200, lakini anataka hivyo. Ima anakuja anaambia kuna mtu ana milioni 200, ima anataka kumnufaisha huyu mnunuzi, ama anataka kumnufaisha huyu mwenye mali, ama anataka kuvuruga. Hii ni munajasha, imekatazwa, ni haramu. Jambo lingine Mtume akasema wala tabaghadhu, msichukiane. Waislamu hatupendani, hatupendani. Waislamu tunachukiana. Na ukiangalia sababu ni nini? Tatizo ni nini? Dunia. Ndugu zangu, fahamuni kwamba wewe vyovyote vile uwavyo lazima uondoke duniani. Kila mtu atakufa, kila mtu lazima afe, lazima afe, lazima afe. Malaika watakufa, majini watakufa, sisi wanadamu tutakufa, lazima kila mtu afe. Shekhe atakufa, tajiri atakufa, rais lazima afe, waziri lazima afe, askari akiwa bodyguard lazima afe, hata ukiwa mbabe mbeba chuma duniani lazima ufe. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan, kullu shay'in halik. Kwa nini tunachukiana? Inafikia hatua mtu anatoa roho ya mtu kwa sababu ya chuki. Wala tabaghadhu, mnachukiana kwa sababu ya Man U na Liverpool, mnachukiana kwa sababu ya Arsenal na Real Madrid. Watu wanachukiana kwa sababu ya Baka, wengine wanachukiana kwa sababu ya vyama vya siasa. Wewe na wanasiasa wako na wenyekiti wako wote lazima mfe. Sasa kwa nini tunachukiana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema wala tadabaru, msizungukane. Tunazungukana sana. Wafanyabiashara wanazungukana katika biashara, wakewenza wanazungukana. Wakewenza hao ni hatari, chuki. Wakewenza wanachukiana mpaka yuko tayari bi mkubwa amuombee dua mume afe kwa sababu kasikia kaoa mke wa pili. Wala tabaghadhu wala tadabaru. Mtume akaja akasema wala yabii ahadukum ala bai ahad, asithubutu mmoja wenu kuingia katika biashara ambayo mwenzake kishaingia. Nimeshapatana mimi na bwana Nasir anauza nyumba Mbagala kwa shilingi milioni 50. Anaingia mtu mwingine anaambia, bana, nasikia unauza nyumba. Bwana Nasir anaambia ndiyo. Wewe utanipa ngapi? Anasema ninasikia kuna mtu ameingia katikati. Ndiyo, amenipa milioni 50. Anasema mimi nitakupa milioni 55. Hii ni haram. Wala yabii ba'dukum ala bai ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema wakunu ibadallahi ikhwana, enyi Waislamu kuweni ndugu pamoja. Mtume akasema attaqwa hahuna, uchamungu upo hapa. Abu Huraira anasema Mtume aliashiria kwenye kifua chake mara tatu kwamba uchamungu upo moyoni, hakuna anayejua uchamungu wa mtu. Uchamungu upo moyoni, uchamungu upo moyoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema Muislam ni ndugu wa Muislamu. Muislamu aliyoko Brazil, Muislamu aliyoko Zambia, Muislamu aliyoko Marekani, Muislamu aliyoko Somalia, Muislamu aliyoko Afghanistan, Muislamu aliyoko Pakistan, Muislamu aliyoko Tanzania, aliyoko Malawi ni ndugu yako katika iman, ni katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Almuslim akhul muslim. Mtume akasema la yadhlimuhu, asimdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yahqiruhu, asimdharau ndugu yake Muislamu, wala yakhdhuluhu, asimdhalilishe, wala yakdhibuhu, asimsingizie jambo la uongo. Muislamu uko ofisi moja na Muislamu mwenzio, unapeleka maneno ya uongo kwa boss, Muislamu mwenzako anafukuzwa. Unapeleka maneno ya uongo kwa boss, ama si Muislamu, Lakini mtu anafukuzwa, anaachishwa kazi, unasema uongo, moto unao, huchomoi ndugu yangu, vyovyote vile iwavyo, huchomoi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu almuslim ala almuslim, muislam kwa muislamu mwenzake na asiye kwa muislamu haramun, ni haram. Nisikilizeni Waislamu, Mtume akasema ni haram. Mambo gani ni haram kuyafanya muislamu? Damuhu ni haram kuua, ni haram kuua muislamu. Kwa nini unaua? Kwa nini unamuua mtu hana dhambi? Unamuua mtu hana dhambi. Kwa nini unaua? Unamlisha mtu sumu, unampiga mtu bastola, unampiga mtu risasi, unampiga mtu upanga. Umepewa pesa na bodaboda unamuondoa mtu, umepewa pesa na gari unamgonga mtu anakufa. Damuhu haram, ni haram kuua. Unatesa mtu anaadhibiwa, unamchukua mtu unamweka pahala, unamtoa roho, watu wanakuja kumkuta asubuhi amekufa. Ibilisi wewe, lazima Allah atakulani. Damuhu ni haramu Islam kuua, ni haramu kuua. Wewe umeua, wewe umeua, upo hai. Wewe unasema nini kesho siku ya Kiyama? Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Kuna marehemu anakuja nyuma, yupo hai, asema ya Rabbi hadha qatalani, huyu aliniua, huyu aliniua. Utasema nini wewe? Utafanya nini wewe? Umeshaua, umeshaua. Na ni kesho mbele ya mahakama ya Allah, aliyekutuma na aliyetumwa na walioshawishi na waliochangia wote lazima Allah watie kisago. Kama huyaamini haya, subiri ufe. Kama huyaamini haya, subiri ufe. Maanake kuna watu wengine hawaamini, subiri ufe, halafu utajua maana yake. Mtume akasema wa irduhu, ni haramu kuvunja heshima ya mtu, ni haramu kuvunja heshima ya mtu. Unatembea na mke wa mtu, unatembea na mume wa mtu, ni haramu, ni haramu heshima ya mtu. Unakwenda ofisini unaiba document, ni haramu, ni heshima ya mtu. Unakwenda ofisini unachukua file unalipeleka wapi? Wewe ni mwizi, na Ibilisi ni shahidi kwamba wewe mwizi, na jahanamu unayo. Haya ni maradhi ndugu zangu, ni maradhi ambayo lazima tutahadharishane, lazima tutahadharishane. Dunia haina amani, dunia haina usalama. Wallahi, unaweza ukaishi na nzi, unaweza ukaishi na mbu, lakini mwanadamu ni hatari. Ni sababu ya haya madhambi. Kwa hiyo kuua ni haramu, Muislamu kuua ni haramu. Wakati mwingine kuna wale mnaochezea bodaboda, siku nyingine unaendesha bodaboda na mguu mmoja, unafanya mapozi, unakata kona, umenyanyua miguu, umesimamia. Kuna wengine huweka miguu kwenye steering ya bodaboda. Ukiua au umeua, moto unao. Ukiua umeua kwa uzembe, moto unao. Hata kama traffic watakuandikia, hawa wanakuandikia yamekwisha duniani, lakini yule siku ya kiyama atakuja, wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid. Ndugu zangu, aliyeua alete toba, ambaye anafanya husda alete toba, ambaye amesaliti alete toba, na ambaye yumo humu ndani amekuja kuchukua habari za uongo, ambaye hatumuoni kama tunavyoziona hizi kamera, yumo humu ndani, tutasema nini? Alete toba. Na huyu tutasimama naye siku ya kiyama, na huyo aliyemtuma, wote tutasimama siku ya kiyama. Hana pa kuchomoa, hana pa kuchomoa. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanafanya sihiri, wanafanya uchawi, walete toba. Wale ambao wanaiba walete toba. Wale ambao wameleta wanadhulumu walete toba. Wale ambao mmenyang'anya mali, mmekula mali za mayatima, leteni toba. Tulete toba ndugu zangu katika imani. Kuna watu wameua, kuna watu wamedhulumu, kuna watu wamenyanyasa. Tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, tunafanya nini? Dunia imekuwa mbaya, tunaomba dua haziendi. Mvua imekuwa tabu, ikija mvua mafuriko. Ukame imekuwa mgumu, maisha yamekuwa magumu. Hali ya maisha Tanzania ni ngumu, ni sababu ya madhambi. Asilaumiwe yote, ni madhambi, madhambi. Qur'ani inasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Misukosuko, maafa, mitihani mnayoifanya, uchafu unaofanyika ni kwa sababu ya madhambi mliyoyafanya. Hali imekuwa ngumu, maisha yamekuwa mazito, pesa hakuna, hali ni mbaya, wafugaji wanauana, wanatafuta malisho, yote ni madhambi. Nani wa kulaumiwa? Hata kabla ya wale ambao wanaotawala hawapo duniani. Allah hawajui kama ni nani.
Na wana thamani gani? Walikuwa ni watu wa kawaida tu. Kwa Mwenyezi Mungu ni watu wa kawaida, hawana thamani. Lakini Qur'ani ishasema sura 42, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Tuache dhulma, tuache wizi, tuache usaliti, tuache husda, tuache ukabaji, tuache kuchukua mali za watu. Uzinifu umekuwa mwingi, zina imekuwa mwingi. Waislamu wenzangu wengi mna vimada, watu wana vimada. Mwanamume ana shost, mwanamke ana bebi. Ni haram. Uzinifu ni haram, uzinifu ni haram ndugu zangu. Zina ni haram, zina ni haram, zina ni haram. Mambo madhambi yamekuwa mengi, sala haiswaliwi. Watu hawataki kusali, watu hawataki kusali. Kuna watu wamekuja kusali hapa, anamsubiri bosi wake. Bosi akichelewa atamuuliza. Muislamu kuswali ni amri, na kuombeni Waislamu wote, na ninaomba mnisikilize, hata wale ambao si Waislamu mpo hapo nje, labda una jambo limekuleta, nasema Muislamu yoyote pahala alipo, ukifika muda wa swala lazima uswali. Achana na bosi wako. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mwambie bosi nakwenda kusali. Akina mama majumbani hawasali na wafanyakazi wa ndani hawasali. Familia zetu hazisali. Unaweza kukuta nyumba nzima anayesali mmoja na wote ni Waislamu. Taarabu zimekuwa nyingi, baikoko zimekuwa nyingi, singeli zimekuwa nyingi, kiduku vimekuwa vingi. Kuna kigoma cha Uruguay, kuna ngoma nya nya, zote ngoma uchafu huu mnacheza Waislamu. Kwa nini Mungu anaweza akawapa nusura? Allah, naomba nasema haya uyaridhie wewe, achana na hao hata wasiporidhia. Allah, naomba radhi zako. Shughuli zetu mbaya, harusi zetu mbaya, shughuli zetu zimekuwa mbaya, harusi zetu zimekuwa mbaya. Akina mama wanatoa maungo yao kwenye vikeri, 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 tunaona na Ibilisi anashuhudia. Akina mama wanatoa maungo yao kwenye vioo vya kosta, wananyengua viungo vyao. La haula wala quwwata illa billah. Kwa staili hii nani wa kulaumiwa maisha magumu? Tumeyataka wenyewe. Allah, naomba uwe shahidi kwa haya ndiyo yasema. Na ardhi hii ya Palestina naomba initolee ushahidi, nimewafikishia. Allah aliyekasirika kwa sababu haya, ama anajiuliza kwamba huyu anayezungumza haya huyu ni nani? Na mimi nakuuliza wewe ni